Commodity prices have come down, and we have also passed the effects of monetary policy tightening.
Huku serikali ikishikilia kuwa uchumi wa taifa unaendelea kuimarika, kwa Wakenya wengi taswira ni tofauti, huku wakiweka wazi changamoto za kupanda kwa gharama ya maisha wanazokumbana nazo kila uchao.
We had not anticipated this cost of living.
I'm not afraid to pay taxes. In fact, what we are paying does not equal to the services we are getting.
Mwenyekiti wa kamati ya bajeti Ndindi Nyoro, ambaye tangu awali amekuwa mkereketwa wa sera za serikali ya Kenya Kwanza, anaonekana kuwa na shauku kuhusu mfumo wa kodi.
Another thing on revenue, PS, and forgive me, I'm just sharing my thoughts because that is what we came to do here. We keep doing the same mistake all the time. For the last 10 years, our ordinary revenue has only been achieved 67%.
Ndindi pia ameikosoa serikali kwa kuwa na bajeti kubwa isiyojali maslahi ya Wakenya.
Then why do we always then have to target higher than the actual of the last financial year, for example? Because we'll keep on reading a bloated budget, a budget that then we never ever, for the last 10 years, have been able to fund.
Kwa mujibu wa katibu wa Wizara ya Fedha Chris Kiptoo, serikali inajitahidi kupunguza matumizi huku ikilipa madeni.
4.2 trillion in the budget as expenditure. When we went back to Parliament to seek approval in June this year, our budget deficit, I mean our expenditure had been reduced from 4.2 to 4 trillion. We removed a whole 200 billion in areas we found we could reduce.
Vikao vya kusikiliza maoni ya Wakenya kuhusu bajeti ya mwaka 2025 na mwaka 2026 vinaingia siku ya pili kesho, huku Wakenya wakiwa na matumaini kuwa serikali itatilia maanani maoni na mapendekezo yao. Linda Koskei, K24, saa 1.